Karibu kwenye Top Sport. Mimi naitwa Ino Valentino na leo kuna stori kadhaa, lakini hebu tuanze na hii hapa. Kule nchini Misri, Watanzania leo tuna jambo letu pale Stade de Rade. Utakumbuka ndugu zetu wana kibarua kimoja tu leo cha kuhakikisha tunapata alama tatu, lakini tunajaribu kuangalia mengi zaidi, lakini usisahau pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amewatakia heri wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi wa alama tatu muhimu, lakini hakuna sana wala tuondoke na alama moja, kwa sababu kundi mpaka sasa linatutesa. Tuko nafasi ya 4 kabisa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata alama tatu muhimu, lakini tukirudi mchezo wa nyumbani tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini cha msingi ni kuangalia mchezo majira ya saa 4 usiku na kuachilia mbali mchezo wa leo, lakini nakukumbusha kidogo, mara ya mwisho kufuzu kwenye michuano ya AFCON ilikuwa ni msimu wa mwaka 2019 ilipofanyika pale nchini Misri, ambapo tuliwafunga Uganda magoli 3-0 hapa kwenye dimba la kwa Mkapa. Stori nyingine inamhusu kijana Mtanzania kutoka pale mkoani Tanga. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo, kijana mwenye asili ya Tanga na ngumi jiwe. Pambano lake la mwisho alishuka dimbani akipigana dhidi ya Shibangu Kayembe kutoka kule nchini Kongo, lakini leo hii anashuka akiwa na rekodi ya ushindi. Hapa anaenda kupambana na bingwa mwingine kutoka Argentina, namzungumzia Carlos Paz, ambaye kiujumla hili ni pambano la kuwania ubingwa wa mabara WBF. Sasa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli pia amemtakia heri Mwakinyo kwenye pambano lake the same. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha tu unakuwa karibu, lakini sala zako tena dua zako kuhakikisha Mwakinyo anapata ushindi, kwani Mwakinyo anaposhinda ndio Tanzania inapozidi kufanya vizuri kwenye anga za kimataifa, lakini tunaposhindwa inakuwa sio story tena kwa upande wetu. Lakini cha msingi ni kukaa tu na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza wote tukaungana na Mwakinyo kumpa sapoti na kuhakikisha anapata ushindi mchezo wake wa leo. Kuna mpambano utakuwa ukifanyika kule Amerika Kusini. Hapa nawazungumzia Brazil dhidi ya Venezuela. Sasa basi, kupitia chama cha soka cha Brazil chini ya meneja wake wa mawasiliano, hapa namzungumzia Douglas Lunardi, wamethibitisha rasmi kwamba star wa Paris Saint-Germain Neymar Jr hatakuwepo kwenye mchezo huo, ile hali amesafiri na timu, lakini kuwepo moja kwa moja hatakuwepo. Utakumbuka kwamba Neymar amepata majeraha kwenye mechi za UEFA Champions League akiwa akitumikia PSG, lakini mwisho wa yote tunazungumzia Neymar ambaye anawinda rekodi ya kwenda kuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Brazil, lakini kwa leo halitawezekana. Pia wamejaribu kwenda mbali zaidi, wamesema kwamba mchezo unaokuja next week dhidi ya Uruguay pale Montevideo hatakuwepo tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia nini ambacho Brazil wanaenda kukifanya. Je, watatoka sare kama walivyofanya ndugu zao Argentina jana dhidi ya Paraguay? Hakuna anayejua, mimi na wewe. Story nyingine ambayo imetrend leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu upande wa tennis. Hapa namzungumzia mkongwe kwenye upande wa tennis, Kevin Anderson. Jamani, ni Afrika Kusini hapo bondeni kwa Madiba, lakini yeye ukimzungumza unamzungumzia Kevin ambaye ni seed namba 79 kwa sasa. Amejaribu kuwakumbusha watu wakubwa ambao wanacheza tennis ama wapinzani wa muda mrefu. Hapa namzungumzia Novak Djokovic pamoja na Rafael Nadal, ambao kiujumla Novak Djokovic mpaka sasa tunavyozungumza ana jumla ya Grand Slam 17, lakini kwa Rafael Nadal Mhispania yeye ana Grand Slam 20. Lakini kitu ambacho amewakumbusha ni kipi? Anawaambia hivi, ni muda wa kizazi kipya kwa sasa. Hapa anamlenga zaidi Dominic Thiem ambaye kiujumla ama ukija kwenye rank, Dominic Thiem kwa sasa tunamzungumzia seed namba 3 ama mchezaji namba 3 kwa ubora wa tennis. Amejaribu kufanya vizuri sana mwaka huu na kukumbusha tu huyu ndio bingwa wa Australian Open kwa mwaka 2020. Amefanikiwa kufanya hivyo na amechukua taji hilo akiwa na umri mdogo bado, ana umri wa miaka 27. Na wakumbusha wale ndugu zangu wa langalanga ama mbio za magari Formula 1. Hivi sasa tunavyozungumza mausajili yanafanyika sio tu kwenye mpira wa miguu bali hata huku usajili unafanyika pia. Unajua usajili gani? Daniel Ricciardo, jamaa kutoka Team Renault, sasa hivi tunavyozungumza ni rasmi, taarifa zimekuja kwamba anaondoka na kuelekea Team McLaren, anaenda kuungana na Lando Norris. Kiujumla Lando Norris ni mtu ambaye alikuwa anaonekana star sana kwenye upande wa Team McLaren. Kwa sasa analetewa changamoto mpya, japo sio kushindana, lakini kuangalia wanaweza vipi kuitoa McLaren sehemu moja na kuipeleka mbele zaidi kuwa kama Team Mercedes Benz ambapo anapatikana Lewis Hamilton. Sasa basi, kutokana na changamoto hiyo, Daniel Ricciardo alikuwa anaomba sana mapema, alikuwa akiongea sana na uongozi wa Renault kuona namna gani ambavyo anaweza akatoka na kwenda kujiunga Team McLaren. Kwa sasa amefanikiwa hilo, lakini Uhamisho huu unakuja tu baada ya timu Ferrari kwenda kumchukua mtu ndani ya timu McLaren. Hapa namzungumzia Carlos Sainz, yeye ametoka timu McLaren na sasa ameelekea timu Ferrari. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta mbadala wa Carlos Sainz atakuwa ni nani kwenda kuchuana na akina Lewis Hamilton, lakini mwisho wa yote mimi na wewe hakuna anayejua kwamba itakuwaje mwisho wa siku, lakini hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Watu wanafanya usajili, watu wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza kuweka timu zao vizuri kwa ajili ya kuingia mwaka 2021 kwenda kuanza zile mbio zetu za magari. Na hizo ndo zilikuwa tano kali kutoka hapa Top Sports ya Times Digital. Mimi naitwa Ino Valentino. Tukutane tena wakati ujao.